Welcome to my YouTube channel. Thank you, my brother, my sister, for always watching my video. Unajua vile wanawake huwa wanakuwa na maumivu wasipochapana kuni, pia mwanaume huwa anakuwa na shida fulani asipochapana kuni ama akisimamisha kuni na akose kumwaga, yaani akose kufanya kitu kinaitwa ejaculation. The same kwa mwanamke, ukimchapa kuni na akose kufika kileleni, kuna yale maumivu yenye yeye hupata. Lakini leo nitazungumza kuhusu wanaume. Ni nini huwa kinatendeka ama ni mambo gani huwa yanatokea wakati unasimamisha kuni hivi, umeshikwa na nyege, lakini sasa dema anakukazia, mimi sitaki, sijakuwa tayari, ama sitaki kulimwa kuni, ama ulikuwa una watch Mr Kuni, ama ulikuwa una watch porno mahali na ukakuwa aroused, kuni ikasimama. Ni nini huwa ina happen? Cheki, kabla tuendelee, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe button na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified, au sio? Yes, kulike, kushare, kucomment haikukosti anything, my friend, my brother, my sister, ni free of charge. Na ukishatazama video hii hadi tamati, kama una swali nitakusihi tafadhali uandike pale kwa comment section, sababu comment yako nitaigeuza kukuwa content yangu, na ukishare, ukilike, nitashukuru sana, au sio? Kama kuna support ungependa kunipea maybe through M-Pesa ama njia yoyote ile, kuna PayPal, kuna M-Pesa kwa description. Fanya hila. Ni mambo gani ambayo huwa yanatokea wakati mwanaume unacheki hivi dem, unamtamani, kwa akili yako inakugonga, ai, huyu dem, alafu kuni inainuka nga, ama ulikuwa unaongea na dem, mnadarana mnadarana mpaka unaona kuna semens zinatoka kwako kwa mwanaume, lakini sasa demu, hapana, sitaki, mimi sitaki kupigana kuni, eh? Ama ulikuwa ndio hiyo mnataka kuchapana kuni, dema amekubali lakini hauna condom, amekataa, hataki. Inakuwaje kwaje? Ni nini huwa inatokea? Kuna kitu ambacho kinaitwa blue balls. Najua kama we ni yule mjanja, kama wewe ni yule mjanja utaelewa blue balls ni nini. Blue balls ni nini? Blue balls ni kitu ambacho kinatokea kwa mwanaume wakati anasimamisha hivi kuni na akose kumwaga, yaani akose kufanya kitu kinaitwa ejaculation. Kuna maumivu huwa yanatokea kwa makende, kuna maumivu huwa yanamtokea. Inafika mahali unaona mwanaume anatembea uncomfortably, yani hayuko, yani anatembea ni kama amepanua miguu hivi, anatembea kama amepanua miguu. Yes, ni sababu kuna ile uchungu fulani huwa anahisi. Ama unacheki mwanaume all of a sudden ameshindwa kutembea, anakaa chini, alafu miguu amefungua hivi, sababu kuna ile maumivu we mwanamke umekataa kumpatia. Sasa anabaki amelala pale, sababu kuna ile pain ambayo anahisi. Sijui kama umenipata. Nasema mwanaume, kuna wakati unasikia makende yako, labda umeamka asubuhi, na unajua mwanaume akiamka asubuhi kuni huwa inakuwa imesimama, sio? Na kuni ikisimama inamaanisha ni erection. So hiyo erection usipo ejaculate, unasikia makende inakuwa na uchungu. Ukigusa makende ama unaanza kusikia kuna vile unakuwa uncomfortable, unaelewa? Yes, sababu kuna ile blood flow wakati kuni yako kuna ile veins huwa zinasimama zina block blood kuflow, alafu blood ikisha block inamaanisha erection, na hii erection inamaanisha lazima ufanye kitu kinaitwa ejaculation. Usipo ejaculate, zile sperms zinakuletea maumivu. Yeah. So ni vipi utaweza kufanya hii kitu? Yani umejipata katika hii situation, ni vipi utaweza ku get rid of this? Unaweza keti chini urelax. That's number one. Number two, una distract yourself from that thing, yani unatoa akili yako pale kwa kuchapana kuni.
Itakuwa challenge especially kama wewe ni mwanaume na bado unamuona mwanamke mwenye amekukazia pale, itakuwa challenge. Alafu bado yale makalio ndio bado unayatamani, itakuwa challenge. Na itakuwa challenge kama bado utakuwa unatazama porno na unataka udistract yourself, itakuwa challenge. So itakuwa ngumu wewe kuweza kusahau hiyo kitu, unaelewa? Yes. Jambo la pili, dinya dem, utaweza kupunguza hayo maumivu kwa kuejaculate. Na ejaculation iko mara mbili, either through kudinyana, kuchapana kuni, namba 2 kufanya kitu kinaitwa masturbation. Masturbation sio mbaya, ila unafaa kufanya kwa njia ambayo inayofaa. Ni wengi hawajui masturbation hufanywa vipi. Mtu anatoka tu anaenda kuchukua any kind of oil ama sabuni, anaanza kujisukua naye. Mwingine unasikia anatumia mkono kavu. Mazee, unaua mishipa kwa mwili wako. Dry fry mbaya. Tafuta kitu kinaitwa sex lubricant. Sex lubrication ni kitu ingine ambayo haina kemikali. Don't use any chemical product. Jambo la pili, unalala. Lala, jisaulishe. Hiyo ni jambo la nne. Lingine ni oga kwa maji ya baridi. Ukioga kwa maji ya baridi unashtua mwili na mwili unashtua pale kwa makende. Pale makende yanashtuka, ile kuni ina shrink. So ulielewa, kuna wakati nilisema ukichukua maji ya warm ukiosha nayo kuni ina erect, sababu inapata ile warmth, inapata ile sensation ya kuinuka. Ukiweka maji baridi inarudi. That's exactly what I'm talking about. Ukichukua maji ya baridi uweke pale kwa kuni, of course kuni itashrink, na ikisha shrink makende pia na shrink. Inamaanisha ule mshipa ambao ulikuwa umefunga ndio ukaweza kuerect, itajiachilia. Sasa blood inaanza kuflow. Blood ikianza kuflow inamaanisha hakuna maumivu ambayo utapata tena, inajiachilia. Umeelewa? Lakini kuchapana kuni ni kitu ya muhimu sana. Ukikaa muda mrefu bila kuchapana kuni, hayo ndio mambo yanatokea, sababu mwanaume kamili, mwanaume halisi lazima aamke asubuhi ana erect. Ana erect usiku kama amelala. Akiona kitu yoyote ambayo inahusiana na kuchapana kuni, ana erect. Sasa you can imagine hizo erections zote ukizizuia, una erect unazuia, una erect unazuia, mwishowe blu balls. Hayo maumivu utayapata kila wakati, na itafika mahali itakuwa prostate cancer. Can you imagine kitu ambayo unaweza avoid, kitu ambayo unaweza ondokea, au sio? Nimesema inaitwa blu balls. Nenda kafanye utafiti wako, blu balls ni nini? Kwa Kiswahili ni kuumwa na makende wakati umekosa kufanya ejaculation, wakati umekosa kumwaga, umesimamisha kuni lakini haujamwaga. Hiyo ndio shida inatokea wakati unakosa kufanya kitu kinaitwa ejaculation. Mwanamke akikosa kumwaga anaumwa na mgongo, anapata na maumivu, anakuwa na shida. The same applies to men. Usifikirie ni wanawake peke yake, hata wanaume, au sio? Pigwa kuni, kwani iko nini?